Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 20 ya mwezi wa pili, na tunatafakari Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 20. Yesu anawakemea hasa wale ambao walishindwa kuweza kuwa na imani katika swala zima la mgonjwa wao ambaye yeye akiwa mlimani ameenda kuomba wakiwa na Yakobo, Yohane na Petro. Wale waliokuwa na mgonjwa walimpeleka mgonjwa kwa mitume waliokuwa wamebaki huku chini, na wakashindwa kuweza kumtoa yule pepo. Na baadaye Yesu alipokuja ndio hawa moja kwa moja wakamwendea. Anatoa maneno makali, anasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Basi baadaye akamchukua yule mgonjwa akampeleka pembeni, akamwombea na yule pepo akatoka. Wale mitume walivyokuwa wameenda nyumbani wakamuuliza, kwa nini sisi tumeshindwa kuweza kumtoa yule pepo? Yesu akasema, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Tunajifunza mambo gani? Ya kwanza, ugonjwa ambao ulikuwa umempata huyu kijana ulifanya familia yake iweze kupata shida ya kiuchumi, wakahangaika sana, wakashindwa hata kuweza kuwa na ule uwezo wa kuzalisha. Na wazazi ndipo wakaamua sasa kumchukua yule mtoto kumpeleka kwa Yesu. Kwa hiyo mgonjwa mwenyewe hakuwa na ufahamu mkubwa sana juu ya Yesu, ila wazazi ndio walikuwa na ufahamu mkubwa sana katika swala zima la Yesu. Ni kweli wakawakuta wale mitume. Na hata baadaye waliposhindwa wale mitume kuweza kumtoa yule pepo, wazazi waliomba, wakasema, Yesu tunaomba umtoe pepo. Na Yesu akasema, mnaamini? Yule mzazi akasema, nisaidie katika kutoamini kwangu. Kwa hiyo kesi kubwa sana ambazo huwa zinatupata katika familia, tumpelekee Yesu na tumpelekee kwa imani thabiti kwamba yeye anauweza. Na vile vile pia kwa wale ambao ni wahudumu, ukiona umeshindwa katika swala zima la kumsaidia mgonjwa ambaye alikuwa ameshindikanika, labda mapepo na vitu vingine vya ajabu, lazima ujikite sana kabla hujaenda kufanya hiyo huduma, udumu katika swala zima la maombi. Udumu sana katika swala zima la maombi. Bila maombi kuna vitu vingine haviwezi kutoka. Bila maombi huwezi kupata mpenyo. Mwenyezi Mungu katika siku ya leo, unaweza kuwa unapita katika kipindi kigumu, mambo hayaendi. Dumu katika swala zima la maombi. Yesu amesema kwamba namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Yamkini unapita katika changamoto kubwa, huwezi ukatoka katika hiyo hali bila kuomba. Ukiwa muombaji, neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba utapata yote. Na Mwenyezi Mungu akubariki uweze kuwa na imani na uweze kuwa muombaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.